Ni kweli kwamba kuna aina za adhabu ambazo mtoto anatakiwa kupewa, lakini jamii ilivyo sasa hivi kwa kweli adhabu ambazo zinatolewa zinakithiri na ni ambazo zinavunja haki za mtoto. Tumekuwa tukishuhudia matukio mengi, tukiona watoto wanapigwa ngumi, wanapigwa mateke, watoto wamekuwa wakitishiwa mpaka silaha. Lakini kama ulivyosema pia, tumeona tunashuhudia watoto wakichomwa moto mikono, kisa tu unasikia amedokoa karanga, kuna mwingine achomwa moto akidhaniwa amedokoa fedha fulani, na yamekuwa kwa kweli akiumiza watoto, ingawa pia yamekuwa akiwasababishia mpaka ulemavu wa maisha na mpaka wamekuwa wengine wakifariki kwa adhabu mbalimbali. Adhabu ambazo tunadhani zinastahili kupewa mtoto ni pamoja kwanza na kuweza kuzungumza na mtoto makosa aliyoyafanya, lakini pia kuweza kumzuia vitu ambavyo labda anavipenda, labda kama anapenda kucheza sana, unaweza ukamwambia leo hutacheza kwa sababu wewe humsikilizi baba au humsikilizi mama. Leo hutafanya kitu hichi, lakini sio zile ambazo zimekithiri kwa kweli. Na tumekuwa tukipoteza maisha ya watoto wengi, na hata tukiangalia takwimu hapa Tanzania kwa mfano, kwa utafiti uliofanywa na shirika la watoto duniani likishirikiana na wizara yetu ya watoto hapa nchini, tuliona kwamba karibia 71% ya wavulana wameshafanyiwa ukatili na pia 72% ya wasichana wameshafanyiwa ukatili kabla kufika miaka 18, ikiwa ni pamoja na hivyo vipigo tunavyovizungumzia na kutishiwa vitu mbalimbali ambazo zote zina madhara makubwa.